Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Leo nataka nituongelee kuhusu habari ya ile habari ambayo nimekueleza kuhusu siku ya Jumamosi na Jumapili. Kuna video nilikuwa nimeipata Papa akielezea kwamba shida inayotokea sasa hivi ni kwamba watu wanaosali Jumamosi ndio wanasababisha dunia inaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo watu hao ni wahalifu, wanaingiza watu kwenye matatizo, kwa hiyo washughulikiwe. Amen. Na Jumapili itaitwa Jumapili ya Sabato, Sabato ya Jumapili. Amen. Sasa baada ya kuona mjumbe amekuja wa agano la mwisho na kuwafunua watu macho, kuwafunua vipofu, sasa wanaamua kuiongezea jina, kuita Sabato ya Jumapili ili watu waendelee. Yaani kama vile shetani alivyoona watu wanaondoka kwenye hiyo dini, kwenye dini yao ya Roma, akaamua kutengeneza kale ka grupu kanachoitwa kuna kale ka grupu kana wanasali kama walokole, sio wanakahitaji kale. Sawa, akaamua kutengeneza baada ya kuona watu wanakimbia, wengi wanaondoka, akaamua kutengeneza kale ka grupu ili mlokole akikuhubiria utasema na sisi tunasali kama tunaona maombi wetu, wanasali kama nyinyi. Kwa sasa hivi ndio kinachofanyika sasa hivi, baada ya kugundua hilo, baada ya kujua hiyo ujumbe huu mahali hapa wameshapata taarifa ya hapo. Sasa wanasema Jumapili itaitwa Sabato ya Jumapili. Sio Sabato ya Jumamosi, Sabato ya Jumapili. Jumamosi ni Sabato ya Bwana Mungu wako, duniani na mbinguni. Sawa. Wewe unakataa, endelea kukataa. Leo nitakwambia hapa pameandikwa Jumapili na Jumamosi. Sawa. Kwa sababu Musa alipewa amri 10 za Mungu. Zile ni amri za milele, agano la milele. Sio la kusema lilipita na wakati, sijui kwa ile ni agano la milele. Amri 10 za Mungu ni agano la milele. Ukisoma Biblia ya Roma pale mwanzo anaposema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine wala usifanye sanamu yoyote ile mfano wa kitu chochote duniani, mbinguni, sawa, wala majini. Katika Biblia ya Roma kile hicho kipengele wamekitoa kwa sababu wao wanaabudu sanamu, ndio maana wametoa hicho kipengele ili Mkristo mwelevu atakaposoma asielewe, asijue. Na kuelezea habari za amri 10 za Mungu kuanzia Kutoka 30 mpaka 30 mpaka mwisho, anapozungumzia habari za sheria wameondoa, wametoa. Sawa. Sasa kama mweza kutoa hivyo, kukudanganya watashindwa. Kama mweza kutoa hivyo, kukuambia usali Jumapili ambayo sio siku ya Mungu, atashindwa. Huo ulikuwa ni mpango wa shetani. Shetani naye aabudiwe kama Mungu, kwa sababu naye hujiinua na kutaka aabudiwe kama Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoweka Sabato, yeye akaweka Jumapili. Mungu alimtumia Musa kuweka Sabato, yeye akamtumia Konstantini kuweka Jumapili. Wachungaji wako wanajua historia, wamesoma, wanajua vitu vyote hivyo, lakini wamekalia upumbavu na ujinga. Badala ya kufuata kile ambacho waliagizwa na Mungu, wanafuata kile ambacho wanachofanya watu. Ufuate kile kilichoagizwa na Mungu, unafuata kile wanachokiona watu. Nimeitwa na Mungu. Sasa nimeitwa na Mungu, naona watu wanaabudu, wanahubiri sana mafanikio, na mimi naabudu mafanikio. Nimeitwa na Mungu kwa sababu naona watu wengi wanasali Jumamosi, Jumapili, na mimi nasali Jumapili. Yaani unafuata watu, sio Mungu aliyekutuma. Sasa watu wanayakuwa wenyewe, wana mambo yao mengi wenyewe ambayo hawajatumwa na Mungu. Kuna mambo ya Mungu na kuna mambo ya watu. Sasa nyinyi mnafanya mambo ya Konstantini. Endeleeni kufanya mambo ya Konstantini, mtajikuta kuzimu. Nimekwambia wanaokataa Sabato wote kuzimu. Isaya 66 pale. Tusome afu twende mbele nikakuonyesha wapi ilipoandikwa Jumamosi na Jumapili. Sawa. Kwenye Biblia yako nataka uone. Sawa. Twende hapa, sitaki kwenda mbele sana, sitaki kutumia muda mwingi sana, nataka nitumie short. Twende nikuonyeshe. Isaya 66 anasema hivi: na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga yao ya watu walioniasi, maana funza wao hawatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wenye mwili. Amen. Anasemaje? Anasema hivi, itakuwa siku mpya hadi mpya, yaani sabato hata sabato, yani maana yake milele na milele. Mungu ataabudiwa siku ya sabato milele na milele, mbinguni na duniani. Nao waliomwasi Mungu kwa kufata miungu ya baba zao, kwa kufata sheria zao, kwa kufata wanayoona kwa watu, anasema funza watawala milele na milele, funza hawataoza wala moto hautazimika. Nakwambia ndugu, kama uelewi, sawa. Anayepunguza torati amekwambia, anayepunguza torati ni mdogo kwenye ufalme wa mbinguni, maana yake mbinguni haendi. Anayepunguza torati anasema yale mambo yalikuwa ni ya zamani, Yesu ameshatuokoa, hatuko tena kwenye sheria. Uliambiwa hivi, Wagalatia nakuuliza hivi, sheria, kwa hiyo torati ni nini basi? Kama mjumbe wa agano wa damu ameshakuja sasa torati na kwa hiyo torati ilikuwa haina maana au haifai? Anakwambia hapana, torati ndio inatuongoza kwenda kwa Kristo. Yaani sheria ndio inatuongoza kwenda kwa Kristo. Huwezi ukaniambia una imani alafu ufuate sheria. Hakuna kitu kama hicho. Una imani lakini umevunja amri 10 za Mungu. Ile si ni agano la kale, amri 10 za Mungu si ni agano la kale? Una imani, matendo yako tunajuaje? Imani yako tunaijuaje pasipo sheria? Yaani imani yako tunaijuaje pasipo kufuata sheria ile ambayo iliwekwa na Mungu kimwili ili kudhibitisha imani yako? Ndio maana unaambiwa hivi. Ndio maana wale wanakuambia Mungu anaangalia roho tuangalie mwili, wanakupotosha. Imani hakuna sheria, tuko chini ya sheria, wanakupotosha. Kikombe ukikiosha ndani tu, nje hujakiosha unaweza kukitumia. Kwa kikombe kinatakiwa kuosha nje na ndani, eh? Kwa hiyo na sheria iko rohoni na mwilini. Sawa. Rohoni ni imani, mwilini ni sheria. Yaani ile imani yako itathibitishwa na sheria. Unaposema mimi ni na imani ya Kristo, mimi ni Mkristo, alafu unaambiwa hivi usiibe, usizini, usiseme uongo. Unaenda kuiba, sema mimi ni Mkristo, mimi mcha Mungu, mimi ni mtaua, alafu kila siku kazi yako ni kuiba. Kila siku kazi yako ni kuzini. Maana yake nini? Umevunja sheria. Amen. Utaisha. Ndio maana nakwambia hivi, anayepunguza sheria, anayepunguza torati, huyo atakuwa ni mdogo. Maana yake mbinguni huingii. Ndio maana yake. Na anayeifuata torati atakuwa mkubwa. Sasa wewe fanya unayo kwa macho. Haya tunakwambia tayari ni neema tosha. Kuambia kanisa lako ni la kuzimu, mchungaji wako ni wa kuzimu, ni neema tosha. Sisi wengine hatukuambiwa kwamba tulipo ni kuzimu, ila Bwana alisema toka huko uliko nitumikie. Hatukuambiwa kwa nini. Tumejua mbele ya safari. Sasa wewe, hii ni neema yako, ndio neema yenyewe hii unapoambiwa. Amen. Sasa twende tuone ni wapi Biblia imesema siku ya kwanza ni Jumapili na siku ya pili ni Jumatatu. Amen. Twende tuone, sawa. Kama nilivyokuambia, vitu vingi sana vimeondolewa katika Biblia. Vingi vimeondolewa katika Biblia, sawa. Na hii sijakwambia Jumamosi na Jumapili na Jumatatu vimeondolewa katika Biblia. Vimeondolewa wapi? Nisikize nikwambie. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha Enoki. Yaani Mwanzo ile, kitabu cha Mwanzo chote unavyokisoma mpaka habari za Nuhu, za malaika wale waasi sijui na nini, ni kitabu cha Enoki. Ndio maana Enoki, kwa sababu Mungu alimfunulia Enoki mambo makubwa sana, ndio maana Enoki hakutakiwa kuishi tena duniani. Ilimbidi aondolewe. Sawa. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusu anga, nyota, mwezi, sawa. Wanasayansi na watu wa, ukumbuke wewe unanisikiza sasa hivi, Biblia umekuja kuipata baada ya miaka 500 mbele ndio Biblia umeipata, au baada ya miaka 1000 mbele ndio Biblia imekuja kwako. Lakini ilipitia sehemu, ilipitia kwa watu, ikapunguzwa na kupunguzwa. Kwa hiyo teknolojia wenzako ilikuwa imeshatangulia kabla yako wewe.
Yaani watu washajuaga mambo ya sayansi kabla wewe hujayajua. Kwa hiyo waliposoma kile kitabu wakaona kabisa mambo ya sayansi, kitabu kile kinakataa mambo ya sayansi, kwamba sayansi, ukweli wa sayansi ni huu, ukweli wa uumbaji ni huu. Sawa. Lakini wao wakaamua kuficha ili sayansi je kudanganye kwenye uumbaji. Ukitaka kujua kama ni kweli, angalia yale maelezo ya kuelezea kitabu cha Enoki katika yale mazingira ambayo yeye amekutana nayo. Sawa. Ukiingia Google kutafuta picha, utapata picha ambazo zinafanana na kile ambacho Enoki anakieleza. Kama ukisoma habari za Danieli, ukiingia Google kutafuta picha za Danieli katika ile Danieli 12 au Danieli 7, Ezekieli 7 pale alivyokutana na Mungu na nini, ukiingia sawa, utapata picha zake. Sawa. Ufunuo 4 ngapi, vyote ukiingia kwenye Google, yani wametengeneza video na picha kulingana na ile tukio, kama walivyotengeneza filamu ya Yesu. Labda nikwambie hivyo. Sawa, kwamba wakasoma afu wakatengeneza picha ya Yesu. Wakasoma wakachora kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo utajua kabisa alichokizungumza Enoki wanasayansi wanakijua, na ndio maana wakatengeneza picha za mazingira yale na matukio yale, lakini ukweli ule hawakuweka. Amen. Sawa. Kitabu cha Enoki kimeingizwa katika Biblia kuanzia pale anaposema Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi, akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Pale ndipo kitabu cha Enoki kilipowekwa, na kuna vitu vingi viliondolewa pale kuhusu Adam na Hawa, lakini kitabu cha Enoki kinaeleza. Sawa. Aliposema hapo mwanzo kulikuwa ukiwa, si ndio? Inavyoanzia hivyo ndio kitabu cha Enoki kinaanzia hapo hapo, alafu kisha wakaanza kutoa. Twende tusome. Anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ukiwa ikilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sawa. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa njema. Sawa. Ukishuka chini hapa anasema Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji. Nishakwambia juu kuna bahari. Sawa. Hiyo mimi nimeshashuhudia, haina shida. Sawa. Akasema hivi, twende tushuke. Anasema hivi, Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Sawa. Umeelewa? Sasa hapa kuna kipengele kimetolewa. Baada ya ikawa siku ya pili, nami nikaamuru mjumbe huyu kumuita mjumbe wa kwanza Jumapili. Siku ya pili mjumbe wa pili nikamuita Jumatatu. Hapa ndo vimetolewa. Hawa waliokupa mahesabu ya wiki Jumamosi, Jumapili, Jumatatu walipata kwenye kitabu cha Enoki. Waliokupa habari za mzunguko wa mwezi wamepata kwenye kitabu cha Enoki. Waliokupa hesabu za siku masaa wamepata kwenye kitabu cha Enoki. Sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba vitu vyote lazima wewe uvijue. Kuna vitu, yani ukiona kitu kipo chini ya jua, sawa, walikijuaje hicho kitu na waliwezaje kukimaintain hicho kitu yani kionekane ni kiko sahihi kwa Mungu? Ni kwamba walisoma, walijua, japo wewe ulikuwa hujajua. Wewe ulikuta inaitwa Jumatatu, inaitwa Jumanne, lakini hukujua wenzao walitoa wapi. Walitoa wapi hayo majuma, yani walipangilia kutoa wapi? Na mpaka siku ya saba ikaonekana ni Jumamosi. Walitoa humu ambako wewe umepunguziwa. Usielewe. Yaani usiwe na maarifa zaidi. Amen. Sasa ngoja twende hapa, anasema hivi, Mungu akaita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Sawa. Amen. Siku ya kwanza hajasema. Hawajasema hapa. Anasema, ukienda chini anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita, mstari wa 31. Lakini hajasema ni Ijumaa ngapi. Twende kwenye kitabu cha Enoki sasa hapa tuone watu wanavumbuka. Sasa Mungu anamueleza Enoki alipoanza kuumba dunia siku ya kwanza. Anasema hivi, nami nikaamuru iondolewe katika nuru na giza, nikasema iwe nene, ikawa hivyo, na nikaitandaza kwa nuru, ikawa maji. Yaani maana yake alivyotenga maji na maji. Nikaitandaza juu ya giza, Chini ya mwamba nuru, kisha nikayaweka imara maji, yaani kuzimu, na nikaweka msingi wa nuru kuzunguka maji na niliunda mizunguko saba katika mizunguko saba kutoka ndani, na nikazifanya mfano wa maji kama kioo kilicholoa na kavu, yaani kama kioo na tohara ya maji na yale maji mengine, na nami nikaonyesha kila kimoja njia yake, na zile nyota saba kila moja katika mbingu yake, ili waende hivyo. Nikaona ya kuwa ni vyema. Umeona? Nikatenganisha nuru na giza, yaani katikati ya maji huku na huku. Kutoka ngapi? Mwanzo 1:7. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale ya maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Sawa. Sasa hapa anasemaje? Nikatenganisha nuru na giza, yaani katikati ya maji huku na huku. Nikauambia ule mwanga kuwa mwanga na giza kuwa usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Anasema hivi, naenda haraka haraka, naruka sehemu zingine, naruka katika uumbaji, vingine sio wamekutolea katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo. Mimi naruka hapa na kupelekea hapo katika mstari wa 4. Sawa? Hivyo hivyo nilivyolifanya anga kuwa imara, siku hii niliita mjumbe wa kwanza Jumapili. Umeelewa? Akasema ni mstari wa pili anasema nikatenga nuru na giza, yaani katikati ya maji huku na huku. Nikawaambia ule mwanga kuwa mchana na ule giza kuwa usiku. Sawa. Sawa. Kisha hivyo ndivyo nilivyoifanya anga kuwa imara. Siku hii niliita mjumbe wa kwanza Jumapili. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona ukasoma. Hawezi kusoma. Sawa. Amen. Akasema hivi, sawa. Tunaenda tena mbele naruka. Siku ya tatu niliamuru ardhi ioteshe miti mikubwa yenye kuzaa matunda na vilindi na vilima na mbegu za kupanda, na nikaipanda pepo na kuizunguka, nikaweka kama malaika wenye silaha walinzi waokao moto, hivyo nikaumba upya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Jumatano siku ya nne niliamuru kuwa na mianga mikubwa kwenye miduara ya dunia. Kwenye mduara wa kwanza juu ya katika ile nyota Kruno na juu ya Alfodiki, sawa. Ya pili juu Arisi, ya tatu juu ya Zeus, ya tano, sawa. Amen. Hizo sayari unazoambiwa sayari ya Mars, sayari ya Arisi, sayari ya nini, ni miezi ambayo inazunguka tunaiona. Kwa hiyo mwezi sio mmoja kama unavyokariri kwamba mwezi ni mmoja. Miezi iko mingi inazunguka. Unavyoona mwezi wa kwanza, huu mwezi wa kwanza mzima una siku 31. Ni mwezi mmoja tu ndio unaozunguka katika mwezi huu. Sawa. Ukifika mwezi wa 8 kuna mwezi mwingine ambao unazunguka katika mzunguko wake wa siku 31. Mwezi wa 10 kuna mwezi mwingine tena unazunguka katika siku zake. Kwa miezi iko 12. Sawa. Hizo ndio njia ambayo wachawi wanazijua kupitia mambo ya nyota, kusoma mambo ya mwezi. Wewe akili zako za kibinadamu unajua mwezi ni mmoja mwaka mzima. Kumbe miezi kwa 12. Kama nilivyokuambia wanasayansi wakakutengenezea miezi 12, mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Wewe unajua akili hiyo imetoka wapi? Au hesabu za kalenda zilitoka wapi? Ndio zilitoka humu. Kama ilivyokuwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumatatu mpaka Jumapili. Na ndivyo hivyo na mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 vimetoka humu. Si nimekueleza hapo sasa hivi? Kitu gani ambacho unabisha ambacho uelewi? Amen. Sema hivi, hujui Biblia na hutakaa ujue kama hutaki kujifunza na utapotoka. Siku ya tano ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Alhamisi siku ya tano niliamuru bahari izae samaki na ndege wa aina nyingi na wanyama wote wapatambao juu ya nchi. So umesoma kitabu cha Mwanzo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Siku ya sita niliamuru hekima yangu kuumba mwanadamu kutokana na udhabiti saba. Sawa. Yaani Mungu siku ya sita aliamua kumuumba mwanadamu kutoka katika vitu saba. Anasema moja, mwili wake kutoka ardhini. Mbili, damu yake kutoka kwa umande. Sawa. Yaani mwili umetoka katika mavumbi, damu imetoka katika umande wa maji. Sawa. Ndio maana Yohana pale anakuambia mashahidi waliopo duniani na mbinguni. Sawa. Damu na maji. Umeelewa? Sawa. Damu yake kutoka kwa umande. Tatu, macho yake kutoka kwa jua. Yaani macho, mwangaza wa macho unachoona kwenye jicho, mfumo wa jicho umetoka katika jua. Yaani alimega jua kidogo. Sawa. Amen. Najua unaona jua ni moto, huwa linachoma na macho huwa yanawaka. Ukiwa kwenye maombi macho yanakuwa moto. Amen. Na mifupa nne, mifupa yake kutoka kwenye jiwe. Tano, akili yake kutoka kwa wepesi wa malaika na kutoka kwa wingu. Sita, mishipa yake na nywele zake kutoka kwenye majani ya nchi. Yaani nywele zako ni majani. Sawa. Mifupa yako ni mwamba. Ndio maana mifupa huwaga haiozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akili yake nikaipa wepesi kutoka kwa malaika. Yaani akili ichukulia mfumo wa malaika. Amen. Yaani mfumo wa kiroho, mfumo wa roho. Yaani kutoka nami nikampa asili saba, kwa mwili kusikia, na kwa macho kuona, na roho hunusa kunusa, na mishipa kwa kugusa, na damu kwa radha, mifupa kwa uvumilivu, kwa akili utamu, kwa akili na utamu furaha. Amen. Nilipata msemo wa hila kusema niliumba mtu kutoka asiyeonekana kiroho na kutoka kwa asili inayoonekana ya kimwili. Vyote viwili ni kifo chake na uzima na sura yake, anajua maneno kama kiumbe fulani. Amen. Umeona wakati anaumba mwanadamu anasema nilimpa fahamu saba. Yaani kwanza ameumba mwanadamu, ameumba katika vitu saba na akapewa fahamu katika sehemu saba. Sawa. Na akasema baada ya kumumba akasema nimempa msemo wa hila kwamba kwa sababu ni roho, nimeumba katika roho, katika kutokuonekana, nimemtengeneza katika kuonekana. Yaani nimemtoa katika mfumo wa kutokuonekana, amekwenda katika mfumo wa kuonekana, amevaa mwili. Sawa. Kwa hiyo vyote vitakufa, roho itakufa naye atafanya nini? Atakufa. Sawa. Amen. Na nikamweka duniani malaika wa pili mwenye hekima. Maana yake mwanadamu ndio malaika wa pili mwenye hekima. Malaika wa kwanza ni wale ambao waliumbwa mwanzoni, ambao ndio wapo mpaka sasa hivi wanafanya kazi na Mungu, na wengine wakaasi. Malaika wa pili ndio wanadamu ambao yupo duniani. Achana ule malaika ambaye yuko mbinguni kiroho. Wewe ni malaika ambao uko duniani kimwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Yote haya yaliondolewa katika kitabu cha Mwanzo. Nikamteua jina kutoka kwa sehemu nne, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini na kutoka kaskazini. Nikamwekea nyota nne maalum na nikamuita jina lake Adam. Na kumuonyesha njia mbili, nuru na giza. Nikamwambia hii ni njema na hii ni baya, ili nipate kujua kama ana upendo kwangu au ana chuki kwangu, ili ijulikane ni nani katika kabila yake ananipenda. Amen. Kwa Mungu baada ya kumtengeneza mwanadamu sasa akampa hivyo vitu vyote, akampa vipengele vyote, akampima kujua kwamba hili ni baya na hili ni zuri.
Kuona je, ataamua kufuata baya au ataamua kufuata zuri, ili aone katika vizazi vyake, katika wanaokuja tena wengine, je, watampenda Mungu, watamjua Mungu? Sawa. Sasa sikia kitu ambacho kiliondolewa. Sawa. Katika kitabu cha Mwanzo unasikia nyoka akamdanganya Hawa, lakini kwenye kitabu cha Enoki inasema malaika aliyeasi na jina lake lipo alimdanganya Hawa akalala naye. Lakini kwa Biblia nimeambiwa ni nani? Ni nyoka, kwa sababu Biblia inasoma mpaka na watoto, ili fikiri za mwanadamu asiyeelewa mambo ya kiroho zaidi asije akafanya nini, akashukwa akashtuka. Lakini kweli ni kwamba Eva, shetani ndio walikuwa wa kwanza kulala na nani? Na mwanamke wa Adamu. Na ndio maana shetani mlango wake mkubwa ni wanawake. Ndio maana wanawake wamejaa sana makanisani, lakini mbinguni ni wachache. Wanawake wamejaa sana makanisani ndio wanalipuka mapepo kila itapo leo. Lakini wanaume makanisani ni wachache, lakini ndio wanaongoza kwa wingi mbinguni. Upo. Wamejaa wengi mbinguni, japo kanisani unaona ni wachache. Kuna nilikwambia silaha ya kwanza shetani kuharibu dunia, cha kwanza ni mwanamke, ndio silaha yake ya kwanza. Ya pili ni pesa, tatu ni mali. Ana silaha zake tatu kuangamiza ulimwengu na kuangamiza wanadamu. Cha kwanza ni mwanamke, cha pili ni fedha, cha tatu ni mali. Amen. Kwa hiyo ukijilinda katika hivyo vitatu, hakika mbinguni utafika. Amen. Anasema hivi, kwa maana nilimuona asili yake, kwa maana nilimuona asili yake, lakini hakuiona hali yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa kutoona atafanya dhambi mbaya zaidi, nami nikasema baada ya dhambi kuwa nini isipokuwa kifo. Yaani kwamba maana yake Mungu anatujua, lakini sisi hatujijui kutoka kwa Mungu. Yaani hatujijui na wala hatumjui Mungu. Yaani tumetoka mbinguni lakini hatujui kama tumetoka mbinguni. Na yaani hatumjui hata Mungu. Lakini tulikuwepo. Kwa hiyo anatujua lakini sisi hatumjui. Ili atupime na ili mtu afanye dhambi, sawa. Na anasema hapa, na kwa kutokuona atafanya dhambi, kwa kuwa kipofu atafanya dhambi ili aangamie. Na mtu akifanya dhambi kinachofuatia nini? Ni kifo. Kwani usome Biblia yako anavyosema kwamba anamwambia Yeremia, anamwambia Ezekieli, Mathayo anavyoambia, watu hao ni waasi, wamefushiwa macho yao ili wasije wakaona wakaokoka, ili wasije wakaona kufanya wakaokoka na adhabu ya Mungu. Mungu amepofusha macho yao ili awaangamize. Amen. Kasome Biblia yako utajua. Wewe unayemtazama Mungu pande mmoja. Anasema hivi, alipomuumba Hawa sasa anasema hivi, nami nikampa usingizi naye akalala, nami nilimchukua ubavu wake kutoka kwake nikamuumba mke ili mauti yamfikie kwa mkewe, na nilichukua neno lake la mwisho na kumuita jina lake mama, yaani Eva, Hawa. Nikamwambia, upo duniani nao utakwenda katika nchi niliyokutoa, wala sitakuharibu, bali nitakupelekea huko nilikokutoa. Kisha ninaweza tena kuwapokea katika uwepo wangu wa pili, na nikavibariki viumbe vyangu vyote vinavyoonekana vya kimwili na visivyoonekana vya kiroho. Na Adamu alikuwa saa 5:30 peponi. Nikaibariki siku ya saba, nayo ni Sabato, ambayo alistarehe katika kazi zake zote. Nami nikaweka siku ya nane pia, kwamba siku ya nane iwe ya kwanza kuumbwa baada ya kazi yangu, na kwamba saba ya kwanza izunguke katika mzunguko wa 7,000, na kwamba mwanzo wa ile 8,000, muda wa kutohesabika usio na mwisho, usio na miaka wala miezi wala wiki wala siku wala saa. Sasa Enoki, yote niliyokuambia, yote Ulioelewa, yote uliyoyaona ya mambo ya mbinguni, yote uliyoyaona duniani, na yote niliyoandika katika vitabu kwa hekima yangu kuu, vyote mambo haya nimeyapanga na kuyaumba kutoka msingi wa juu kabisa hadi chini na hadi mwisho, na hakuna mshauri wala mlisi wa ubunifu wangu. Amen. Yaani Mungu hakushauriwa katika kuplani, kubuni, katika kusema kuwa anga ikawa anga, akachukua majani ikawa nywele ya mwanadamu, hakushauriwa, ni yeye ndo alipanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapa anasema nami nikaweka siku ya nami nikaibariki siku ya saba, nayo ni Sabato, ambayo ni starehe katika kazi zote. Anasema nami nikaweka siku ya nane pia, kwamba siku ya nane iwe ya kwanza. Nikaweka siku ya nane iwe ya kwanza. Unaelewa maana yake? Yaani siku ya nane, siku ya Jumapili, siku ya kwanza ambayo ni Jumapili katika mzunguko wa siku saba, maana yake inasomeka 7,000. Yaani maana yake Mungu aliumba dunia siku ya kwanza, maana yake ilikuwa ni miaka 1000 kibinadamu. Ambapo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo siku ya kwanza anasema siku ya kwanza, anasema siku ya nane pia, kwamba siku ya nane iwe ya kwanza. Umeelewa? Yaani ile Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ndio inakuja kugeuka siku ya nane katika milele. Amen. Yaani Mungu alimuumba mwanadamu siku sita, siku ya saba akapumzika. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo Yesu anakuja siku ya sita, dunia inaisha siku ya sita. Siku ya saba ndio ile miaka 1000 watakatifu. Siku ya nane ndio milele na milele, hakuna kuhesabika siku wala saa wala mwezi wala nini. Ndio anasema siku ya nane haihesabiki. Kutoka siku ya kwanza ambayo ni Jumapili, siku ya pili Jumatatu, siku ya tatu Jumanne, sawa? Siku ya nne Jumatano, sawa? Akaenda mpaka siku saba akastarehe akapumzika. Yaani hesabu inaenda siku moja mpaka saba, inaenda mpaka saba, haizidi hapo. Ikizidi siku ya nane, ikizidi nane, maana yake ni milele. Katika ile ile siku ya kwanza inageuka kuwa siku ya nane. Yaani maana yake hivi, siku ya kwanza Jumapili, Mungu akaumba dunia siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Na mwanadamu akaumbwa siku ya sita. Sawa, siku ya sita. Baada ya mwanadamu kuumbwa siku ya sita, siku ya saba Bwana akapumzika. Siku ya nane inakuwa siku ya kwanza katika milele. Baada ya mzunguko wa kwanza wa 7,000, siku ya kwanza imekuwa katika wiki saba, katika wiki saba. Jumapili imekuwa ni siku ya kwanza katika wiki saba, katika 7,000. Lakini hiyo Jumapili itakuwa siku ya kwanza katika miaka ya milele, yaani siku ya nane tunapomaliza ulimwengu wote. Amen. Umeelewa hizo hesabu? Sasa wewe endelea na upotoshaji. Na anakuambia kabisa alimweka mwanamke. Hebu tuende hapa. Anasema hivi. Anasema alimpa mwanamke, akasema upo duniani utakwenda duniani nilikokutoa. Yaani mwili ni udongo, mifupa ni mwamba, maana yake ni mawe. Amemtoa duniani, amemuumba kutokea katika vitu ambavyo ameumba duniani ili kumtengeneza mwanadamu mbinguni. Sasa anamrudisha duniani na kwamba afanye kazi ili baadaye atakuja kumpokea tena katika roho, kiroho, baada ya kumaliza kazi yake ulimwenguni, baada ya kufa. Kwa hiyo amepofushwa, anasema kwamba anampima kama je, ni kweli ananijua mimi au anijua? Ni mwanadamu unamjua Mungu au humjui Mungu? Ili urudi mbinguni, maana yake unapimwa sasa duniani, umewekwa kupimwa. Amen. Anasema hivi, nami nilimchukua ubavuni kutoka kwake, nikamuumba mke ili mauti yamfike kwa mkewe, na alichukua neno lake la mwisho. Yaani Mungu, unaona Mungu anasema, yani alimuumba Hawa mke wa Adamu ili Adamu afe kupitia mke wake, ili Adamu afanye dhambi kupitia mwanamke, yani dhambi wanadamu afanye dhambi kupitia mwanamke. Na ndio maana nakwambia silaha ya kwanza shetani ni nani?
Si nimekwambia hapa? Umeelewa? Yaani Mungu amemweka Adam, ameweka Hawa kama msaidizi, lakini pia huyo Hawa ametengenezwa maalum ili kumpima Adam, ili kumfanya afanye dhambi. Kwa hiyo yeye Adam au wewe sasa hivi unatakiwa wewe sasa ujue kwamba hili ni baya, hili ni zuri, hili nataka kufanya, sitaki kufanya. Lakini mke wako mwanamke amewekwa ili kukupa challenge, kukupa changamoto, uende utaenda mbinguni au utaenda kuzimu. Sawa? Amen. Ndio kitu kilichowekwa hapa. Amen. Na ndio maana mwanamke alilala na malaika. Kilichotokea nini? Akaenda kulala na nani? Na Adamu. Sasa alipolala na Adamu kilichotokea nini? Wakafukuzwa wote. Yaani Adamu anaulizwa umefanya nini? Badala ya kusema kwamba Bwana ni badala ya kutubu, yeye Adamu anaanza kulalamika. Tayari alishapimwa. Yaani alishawekwa, yaani mwanamke amewekwa ili Adamu afanye makosa. Lakini Adamu alipofanya makosa alishindwa kuelewa kwamba hili nifanya ni baya, nifanye nini, nitubu au nifanye, anaanza kulalamika. Bwana, mwanamke ulioniletea ndio amefanya haya, ndio amesababisha haya. Alikafukuzwa. Na mambo yote yakabadilika duniani. Maana anasema mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Maana yake Adam na Hawa ndio walikuwa wanaishi duniani kama mbinguni. Amen. Lakini yakabadilishwa yote ili kukupima wewe. Na alibadilishwa kupitia nani? Alibadilishwa kupitia mwanamke ambaye amesema nimemweka huyu mwanamke ili Adam afanye dhambi. Umeona? Sio sasa hivi. Sasa hivi tuna ukombozi wa damu ya Yesu. Lakini ile dhambi iliyoingia ulimwenguni kote, wanadamu wanahangaika, wanadamu wanashindwa kwenda mbinguni, wengine wanaenda kuzimu, ililetwa na mwanamke na kwa makusudi ili wewe upimwe kama unampenda Mungu au humpendi Mungu. Na ndio maana dhambi inafanyika kila atapole ili kujua kwamba je, unampenda Mungu au humpendi Mungu. Na sababu kubwa au silaha kubwa ni mwanamke. Kama una Yesu, kama una Kristo, mwanamke kama ana Kristo, kama ana Mungu, umeisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una Mungu, kama una Kristo ndani yako, we mama, we baba, umeisha. Unaona, anasema nasi tuna Kristo, nasi tunampenda Yesu, lakini angalia unavyovaa barabarani, wanakupima ili ufanye dhambi, ili uende kuzimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Nalo hilo nitakuja kuliongelea baadaye. Amen. Kile Mungu alichoniagiza kuhusu wanaume wote mnaovaa suruali chini ya makalio na wanawake wanaovaa nguo juu ya magoti, nguo zinazobana juu ya magoti. Ni nini wanafanya? Wanafanya kazi na nani? Na wako kwa misheni ipi? Amen. Nitakuletea hiyo. Mungu akubariki sana.